Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ndugu yangu, haya mambo manne usiyafanye ni kama Mungu wa maisha yako. Haya mambo manne usije ukayaona ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kuna watu wengi wameiacha sauti ya Bwana. Kuna sauti nyingine za nje zisizofaa wanazipa kipaumbele kuliko sauti ya Mungu. Watu wengi hapa duniani wanajikuta wanatengeneza miungu watu hapa duniani na wanaanza kuwaona kama Mungu. Usipogundua siri na mtu sahihi wa kuabudu, kutukuzwa, kuheshimika kwamba ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu na Yesu, kwamba ndo vitu ambavyo ni Mungu mmoja ambaye anafanya kazi katika kiti cha enzi, utajikuta kila wakati wewe ni mhanga mkubwa. Kuna watu wengi wanaenda kanisani wamegeuza watumishi wa Mungu kama Mungu wao. Kuna watu wengi wamegeuza wapenzi wao kama mungu zao. Kuna watu wengine wamegeuza waganga kama mungu wao, wanawatabilia, wanawanenea mambo. Kuna watu wengine wamegeuza ndugu zao kwa sababu wanawasaidia kama mungu wao. Nataka nikwambie watu hao wanne: ndugu, watumishi wa Mungu, waganga na wapenzi. Mkiwafanya kama Mungu, ndugu yangu, jua utachoma moto. Ni kweli mtumishi anakuombea, lakini usije ukamgeuza ni Mungu, ukajikuta uko tayari kumwabudu yeye ukamwacha Mungu. Maisha ya watu wengi hapa duniani wamegeuza watumishi wao kama Mungu, wamegeuza waganga kama Mungu. Ukifanya hivyo unatafuta laana ya maisha yako mwenyewe. Ukifanya hivyo utaadhibiwa we mwenyewe. Maisha yako usipogundua kwamba wa kuabudiwa, kutukuzwa na kuheshimika ni Mungu tu, ndugu yangu, utaangamia. Sisemi watu wengine usiwaheshimu, sisemi watu wengine usiwapende, hapana, wapende tu, lakini ndugu yangu, wa kuabudiwa na kutukuzwa ni Mungu wa mbinguni tu, si kitu kingine cha chini ya ardhi, cha mbinguni, duniani. Hata malaika wenyewe hutakiwi kumwabudu wala kumsujudia. Ndio maana ukifuatilia Yohana kipindi kile anaandika kitabu cha Ufunuo, malaika Yohana anaenda kuwasujudia wale malaika. Malaika wanawaambiaje? Usitusujudie, sisi ni wajoli wako tu, sisi ni wajoli, yani wasaidizi wako tu, ni watumwa wako tu. Kwa hiyo mwabudu, msujudie Mungu. Hii inakufundisha kitu ndugu yangu. Leo gundua siri hii, usije ukamfanya mwanadamu yeyote hapa duniani kama Mungu wako, utaangamia. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukifanya hivyo ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.